Nani unayenilamba makofi? Mbona sikuoni? Na kwa nini unanipiga bila sababu? Jitokeze sasa, nataka kujua kwa nini unanipiga bila sababu. Unatamani kuniona eh? Mimi hapa ndo naye kulamba makofi. Sasa nikwambie tu kwa taarifa yako, kila siku nitakuwa nakuleta hapa na unakula makofi kama kawaida. Lakini Hamida, kwa nini unanifanyia hivi? Mimi nimekukosea nini? Niambie, kosa langu ni lipi? Mimi ni mchawi tu na hila zangu, nimeamua kuiadhibu familia ya Bihindu, hakuna jibu lingine. Ila wewe Hamida, wewe nakwambia una shimo lako motoni, unaenda kuunguzwa hadi mifupa kwa haya ambayo unatufanyia sisi binadamu wenzio. Tena nikwambie tu, malipo ni hapa hapa duniani, utakuja kukumbuka siku moja wewe. Semeni, unaniongelesha mimi kwa hasira? Nikiamua sikurudishi nyumbani, utabaki hapa kama msukule wangu. Unabisha. Mlole, kumekucha sasa, ni mimi na wewe, safari moja hadi kwa Mpemba. Najua haitakuwa rahisi yeye kukubali kukuoa haraka, lakini itabidi ya kuoe, hakuna namna nyingine. Sawa mama, mimi nakusikiliza wewe, mimi nipo tayari kwa lolote. Sawa, twende. Yaani mama, hapa kila sehemu ya mwili inauma, kila sehemu, kwenye mashavu ndo kabisa. Sijui ndo alikuwa ananilamba makofi, hata sielewi. Itakuwa kazi ya Hamida hiyo mwanangu, ndio maana nawaambia leo itabidi twende kwa mtaalamu mkapate kinga, la sivyo huyu mtu atakuwa anawachezea kila siku. Sawa mama, ni bora twende kwa huyo mtaalamu nikapate kinga, maana sio kwa maumivu haya. Kama hiki kipigo kitakuwa kinaendelea kila siku, nitashindwa hata kufanya kazi zangu za nyumbani. Sawa, jiandae Semeni, mwambie na Mateso naye ajiandae twende. Leo zamu ya Bihindu, nataka nimwonyeshe cha mtema kuni ili ajue kwamba mimi sio mtu wa mchezo mchezo, anajifanya aniogopi. Nataka nimlambe makofi leo hadi mashavu ya wake moto. Yaani hawataki wanataka, wataniheshimu tu mimi hapa kijijini. Mme wangu, umeona matokeo ya mwanao, amefaulu vizuri sana hesabu. Safi sana, atakuwa gwiji wa hesabu huyu kama baba yake. Mie advance nilikuwa hatari kwenye hesabu, hakuna mtu alionikamata. Yaani wewe mwanaume unavyopenda kujisifia. Sio kujisifia, mimi nilikuwa vizuri weye. Karibu ingia, mlango upo wazi. Oh wow, karibu sana mama yangu Bichiku. Karibuni sana jamani. Asanteni sana wanangu. Kumbe mume wangu ndo maana juzi roho yako ilikuwa inakwenda mbio. Ulikuwa ni ujio wa Bichiku. Leo sasa ndo nimeamini. Karibu pia shemeji yangu Mlole. Asanteni sana, nimekaribia. Mume wangu, ngoja mimi nikawaandalie chakula wageni. Mlozi, mimi leo sina mambo mengi. Nimewaleta hawa vijana wangu uwapatie kinga, kuna mchawi anawasumbua sana. Ah, sawa, kama ni kinga tu mama, haina shida. Nitawapatia kinga ya mwili na ya nyumba. Fanya hivyo Mlozi, maana wanangu wanateseka sana. Usiku wanalambwa makofi kama watoto wadogo. Limeisha hilo mama, atakuja mmoja mmoja hapa nimfanyie dawa. Mama, kama ndo kitu kimekuleta hicho, safari hii umekwama. Sipo tayari kabisa kumuoa Mlole. Kwa hiyo mwanangu, unakubali mali alizotoa kaka yako zipotee bure? Kwa nini usimchukue huyu binti uishi naye hapa kama mkeo ili alipe fidia ya mali? Hapana, mimi sipo tayari kufanya mirathi ya hatari kiasi hicho, hata kama kabila letu linaruhusu, lakini mie siwezi kumuoa shemeji Mlole. Kalunde, mama yangu Malkia Hamida yuko wapi mpaka sasa hivi hajarudi hapa pangoni? Sodoku mfalme wangu, mimi mwenyewe Malkia aliniaga kwamba kuna mtu anaenda kumpa adhabu usiku huu, lakini nashangaa hadi sasa hivi hajarudi. Ni adhabu gani anayoitoa? Au adhabu ya kifo? Hapana, sio kawaida yake, kutakuwa na jambo limemkuta. Sasa tutafanyeje Sodoku? Hakuna namna hapo, tumsubiri tu atarudi.
Sasa Sodoku, mimi kuna kitu nataka nikwambie, nikufumbue fumbo ambalo hukulijua kwa muda mrefu. Hivi unajua Mzee Ngunga hakuwa baba yako mzazi? Mimi nilikwambia chezea hangine hangu hagumu, hukunielewa au ulifikiri na kutania, si ndio? Sasa leo nataka nikudhalilishe mbele za watu kwamba wewe ni mchawi ambao huna nguvu na kwangu umedunda. Bihindu, no, naomba unisamehe, sitakuja kurudia tena, usinifanyie hivyo. Naomba unisamehe Bihindu. Nikikuacha wewe leo nitakuwa sina akili timamu. Leo ndo siku yako ya kuchomwa moto. Majirani, njoni muone mchawi.